Not the Lord. I know not the Lord.
Simjui Mungu,
Neither will I let the people go.
lakini nitawaambia watu waondoke.
Was the same person that said, Go, said the Lord, as you have said.
Na mtu huyo huyo pia
So you can see how it is important to understand that God can turn anything in life.
unaweza kuona kwamba namna gani Mungu anaweza kubadilisha kila kitu katika maisha.
Before Pharaoh, he denied to release them.
Kabla ya Farao hajakataa kuachia wana wa Israeli,
He said, I don't know your God.
alisema simjui Mungu wenu, simjui,
I don't know. I don't know what you are saying, Moses.
sijui unachokisema Musa.
But the same man,
Lakini mtu huyo huyo
after Passover, he's the one saying, go and serve the Lord as you have said.
baada ya Pasaka, na ndio huyo huyo waliosema kwamba Mungu amewaokoa, akawaokoa.
I know that you are passing from such a problem in your life.
Najua na wewe unapitia katika matatizo kama hayo katika maisha,
And the devil is telling you that I don't know your God.
na shetani yupo anasema hajui Mungu wako,
I know not your Lord.
sio Mungu wako mimi.
But the same man is going to say, go and serve your God.
Na mtu huyo huyo atakayesema nenda akamtumikie Mungu wako.
Somebody say amen. Somebody say amen.
Sema amen.
I know that you are passing in such problem.
Najua unapitia katika matatizo kama haya.
We have different problems in this life.
Kuna matatizo mbalimbali katika maisha yetu.
But some things very hard in your life.
Baadhi ya vitu ni vigumu sana katika maisha yako.
God whom you are serving, He sent Jesus Christ.
Mungu unayemtumikia ndio Yesu huyo huyo
He sent Jesus Christ that to make you free.
amemtuma Yesu Kristo ili akufanye uwe huru.
That is my desire today, that all problems can pass over to you.
Hiyo ni shauku yangu siku ya leo kwamba matatizo yote yapite juu yako
And you become free from where you are passing through.
na kile unachokipitia.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know if we go together, but you will understand.
Najua kama tunapiga mbele tunaelewa, tuendelee.
Let us continue. Hallelujah.
Haleluya.
Is there any that has refused to let you go in your life? Maybe it can be business.
Je, kuna adui yeyote yule anakuzuia usisonge mbele katika biashara zako?
Can be your business.
Inawezekana biashara zako,
Can maybe a spirit of husband.
inawezekana ni masuala ya bwana wako wa kiroho,
Maybe it is a debt in your life.
inaweza kuwa ni uchafu katika maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm asking again the church.
Nakuuliza tena kanisa,
Is there any enemy that has refused to let you go?
je, kuna adui yeyote aliyekataa kukuachilia uondoke, ambaye kufanya utembee, umesimama pale pale ulipo?
You are not moving. You are stopping where you are. This is the day you have to pass, to receive Passover.
Siku ya leo ndio siku ya kuvuka.
Somebody can say if you understand. If you don't understand, keep quiet. If you don't understand me, keep quiet. I'm asking again.
Nauliza tena,
You know, you came from home.
unaweza kutoka nyumbani kuja kanisani ili kuwasiliana na Mungu wako.
You came to church to communicate with your Lord. So be careful, because you can go back empty.
Uwe makini. Unaweza kuwa nyumbani uko tupu,
And you came to just to waste your time in the church.
ukafanya kupoteza muda wako tu kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
It's better you concentrate
Kama wewe utakuwa umezingatia
to hear the word of God.
kusikia neno la Mungu na kuuliza tena,
I'm asking you again. Is there an enemy that has refused to let you go?
je, kuna adui yeyote yule amekuzuia wewe usisonge?
You know enemies
Unamjua adui
who are hindering you
ambaye anakukandamiza wewe
to move, and you are stopping where you are.
na umebaki pale pale ulipo.
Now we are facing April, but you are